Matukio Live TV habari.
Sababu kilichosababisha sisi tugome siku ya leo ni kero kutokana na kazi zetu ambazo tunazifanya kwa ya usafirishaji. Sisi bajaji tunalipa ushuru, lakini serikali yetu ya manispaa wameshindwa kututengenezea mazingira mazuri ya kukusanya hizi kodi zote ambazo wanataka kwetu sisi. Tumebaki kutawanyika na kukamatwa ovyo ovyo bila sababu ya msingi. Sasa ndio leo tumeamua kwamba ngoja tugome, labda tunaweza tukapata mwafaka kupitia changamoto ambayo tunakumbana nayo katika kazi zetu. Ile eneo tuligaiwa kwamba tunapaki pale, lakini tunashangaa afisa biashara ameleta watu wamekuja kujenga vibanda pale ambao ni wamachinga. Kwa hiyo tumeshahoji kwamba hili eneo ni stendi au ni soko? Hakuna majibu, kwa sababu tulitaka kama ni soko watujibu, tujue kwamba tumevamia soko, lakini kama ni stendi tujue kwamba wale wametuvamia sisi.
Hatuna maegesho rasmi. Egesho tulilopo tumefichwa nyuma ya stendi. Huko hatuonekani, yani wanaotufahamu huko ni wenyeji tu ambao wanajua kwamba pale pana bajaji. Tuwekwe kwenye mazingira mazuri. Kwa mfano kama mimi hapa, mimi ni mwanamama, nina watoto wanne, wote wananitegemea kuanzia shuleni mpaka chakula mpaka malazi. Umeona? Kwa hiyo wanavyotubanabana hivi wanataka kwa mfano labda mimi hivi binafsi nifanye nini? Nikafanye nini? Kwa hiyo mimi naomba huo uongozi. Sasa tunamuomba pia mkuu wetu wa wilaya na viongozi wote kwa ujumla ambao wapo chini yake waweze kutusaidia hili swala hili ili tuweze kufanya kazi kwa amani. Ila wakitaka pia vyovyote itakavyokuwa, sisi tuko tayari, maana tumeshachoka, ni miezi 8 sasa tunahangaikia haki yetu tuipate, tuweze kufanya kazi kwa amani.
Lakini wenzetu wa bodaboda tunapoingia stendi tu mara moja wanatupiga mkasi na trafiki wakati fulani wanatukamata kutupeleka Central na kutuwajibisha kulipa faini na tozo hizo zingine, kiasi kwamba sasa tunakosa uhuru katika biashara zetu tunazozifanya. Ni washukuru sana wana umoja waendesha bajaji Musoma mjini, wamekuwa wavumilivu sana. Hatujawahi kupiga bodaboda kwa sababu tunajua bodaboda hawa ni ndugu zetu, ni watafutaji kama sisi tunavyotafuta, isipokuwa bodaboda ndio wanaotupiga mikasi na kutufanyia fujo. Imepelekea hivi majuzi ni watu watatu sasa wamepigwa na madereva bodaboda.
Tukubaliana kwamba sasa siku ya Alhamisi saa 4 asubuhi tutakuwa na kikao na wadau wote wa pale Bweri, viongozi wenu, ambacho kitafanyika chini ya manispaa, na nyinyi wasafirishaji tutafanya kikao pale. Lakini wakati tunafanya kikao kutatua sasa changamoto yenu ya sehemu maalum ya kuweka sehemu ya parking ambayo mtakuwa mnaonekana kwa kila mtu sawa sawa na wenzenu wa bodaboda ambao wako ndani na taxi ambao wako ndani. Kwa wakati tunasubiri Alhamisi, tumekubaliana sasa leo Jumanne hamtoenda kupaki kule mlipokuwa mnapaki, isipokuwa mtapaki hapa kwenye jiwe la msingi kupata suluhisho la kudumu la eneo maalum la maegesho yenu.
Kwanza tunafahamu lile eneo ni eneo ambalo linafanywa biashara na wadau wengi. Pale kuna watu wa teksi, kuna watu wa bajaji ambao wamekuja kulalamika hapa, tuna watu wa daladala na pia tuna watu wa bodaboda ambao wako katika ile maeneo. Lakini limeongeza kundi lingine, tuna watu la machinga ambao wanafanya biashara pale. Kwa hiyo tumekubaliana katika kikao chetu kwamba ni lazima ili tuweze kufikia mwafaka, tuweze kukaa kikao cha pamoja kati ya viongozi wote hao wa makundi ambao yanahusika katika ile eneo. Tupange matumizi bora ya hilo eneo la stendi.